Back again katika zile trending story kumuhusu Young Killer pamoja na Young Lunya. Yaani ukisikia huku kuna Twaha Kiduku na Mwakinyo, basi sasa hivi ni kati ya Young Lunya pamoja na Young Killer. Lakini chanzo na naweza kusema kwamba changamoto kubwa sana imeweza kutokana kwamba na kila mmoja uwezo wake akizidi kudhihirisha kabisa katika ile michano, japokuwa tunaweza tukasema kwamba kati ya Young Killer na Young Lunya nani alikuwa mgomvi inafahamika, lakini pia inajulikana kwamba Young Lunya ndio aliyeanza kumtetemesha bwana Young Killer. Lakini pia ungependa kufahamu nini chanzo, kwa kuwa iweze kujulikana kabisa kwamba Young Lunya kulikuwa kuna chanzo ambacho kimeweza kumfanya na kumsukuma aweze kumchana Young Killer. Ukisikia tamba pande zako pande zetu au utambi, basi hii ni moja pia ya kauli kutoka kwa Young Lunya akiweza kumlenga Young Killer. Lakini pia naye Young Killer kuweza kukaa kimya, aliweza kumjibu kwamba yani country boy country wizi Gaddafi aliweza kumpika, kisha mwisho wa siku akaweza kumpakua. Bwana, kila mmoja ameweza kujibu kwa upande wake. Ni pia katika channel pendwa ya HATUBOI Media nitaweza kusanua kuhusu ile issue zima, lakini pia chanzo kifupi ambacho kiliweza kutokea kati ya Young Lunya pamoja na Young Killer niweze kukujuza. Lakini pia ni moja ya chini ya kapeti, ukisikia yale ya mezani unaambiwaje bwana Young Lunya kuna back in the days, kwa kipindi cha nyuma aliweza kumconfirm Young Killer kipindi kwa Marekani kuhusu mzima wa kuweza kufanya ile collaboration ya muziki ambao walikuwa wanatamani waweza kufanya pamoja kati ya Young Lunya pamoja na Young Killer. Lakini kwa upande mwingine ambaye Young Killer aliweza kureject ile offer ya kuweza kufanya collaboration na Young Lunya kutokana kwamba huenda kwa upande mwingine alimchukulia ni moja ya dogo fulani vya kawaida, japokuwa kila mmoja huenda akajibu kwa upande wake kwamba huenda Young Killer aliweza kumwogopa Young Lunya, lakini sio kweli. Yani kutokana kabisa kwamba na ile brand kubwa ya Young Killer aliweza kumchukulia kama Young Lunya ni moja pia ya underdog, kwa hiyo aliweza kureject ile offer ya kuweza kufanya collaboration. Basi kwa moja mtazamo huo Young Lunya akaona kabisa Young Killer ameweza kumwogopa, na mwisho wa siku akaamua kuweza kumtungia ile session ya freestyle kuweza kumchana kwamba Young Killer siku zote kumbe anatamba pande zake, ni pande zetu hatambi. Kwa hiyo ikimaanisha kwamba alikopa anaogopa kuweza kutamba pamoja aweze kujulikana nani mkali, lakini pia akiwa peke yake basi anatamba, lakini kwenye upande wa mziki ambao anazidi kufanya Lunya hawezi kutamba. Yalikuwa ni maneno ya Lunya, lakini pia ilikuwa moja pia ya freestyle session, lakini pia Young Killer naeleza kujibu kwa upande wake. Basi unaambia ilikuwa ni short info, lakini pia short chanzo ambacho kimeweza kutokea kwa Young Lunya pamoja na Young Killer. Lakini sikuchoshe sana, cha msingi unachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.